Wengine hata kushiriki kwenye matukio ya kifamilia, ya kijamii, mama yako baba yako anaona aibu. Kwa nini? Hali ya maisha imekuwa mbaya, aibu imeachilia umaskini. Hata upambane upambanavyo, adui anasema tumemvika vazi la aibu. Waamuzi sura ya 6. Angalia Waamuzi sura ya 6. Kuna mambo ya kuyavua mwaka huu yabaki 2021. Unapoingia mwaka ujao hautaingia na vazi la aibu, utaingia na vazi la heshima. Hebu sema nakataa aibu. Aibu ni mbaya ya umaskini. Unakataliwa kila mahali. Ukianzisha chochote kinakataa. Hata ukiomba bubu bubu upati. Kwa nini? Aibu ya umaskini. Kwamba ninyi hamna chochote, ninyi ni watu wa kudharauliwa, ninyi hamfai kwenye jamii. Leo Mungu atakuvua aibu. Waamuzi 6 mstari wa 11 na hadi ule mstari wa 13. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Nimeendelea kidogo hadi wa 15. Gideoni anamwambia malaika, anamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Hebu sema ndio walio maskini sana. Hebu sema ndio walio maskini sana. Hii ilikuwa ni kitu cha aibu cha familia. Hata mkikutana kwenye vikao vya familia mbili tatu, kwenye vikao vingine, kwa sababu ya aibu ya umaskini na vazi mlionalo, unaona hata aibu kuchangia chochote. Maana unasema hekima ya maskini haitasikilizwa. Aibu. Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni jambo la aibu kwenye familia. Ni vazi wamevikwa, sio yeye tu Gideoni, familia nzima wamevikwa aibu kwenye maisha yao. Wamekaa wanapepeta ngano, hawana ujasiri hata wa kutokeza mbele za watu. Kwa nini? Aibu ya ukoo wao, aibu ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nakataa aibu. Sema nakataa aibu. Hii aibu ikikufuatilia, hata ufanyeje uende wapi, inakufuata tu. Utasema ngoja niende Dodoma nianzishe hiki, kwa sababu ni aibu umevikwa. Utaanzisha, mwisho wa siku utaaibika. Unafunga frame, unarudi nyumbani. Aibu ya umaskini. Utasema niombe hata bumu nipate mwanangu asomeshwe, apate angalau asilimia kadhaa, hapati mkopo. Kwa nini? Aibu ya umaskini. Ninyi ni watu wa kudharauliwa, ninyi ni watu wa hali ya chini, ninyi hamfai. Mnanyanyaswa na ndugu wengine ambao wana uwezo kwenye familia.